Tumeumbwa wanadamu kusaidiana katika hali mbalimbali, kama kwa wenye mazingira magumu, mayatima, wajane na wazee. Kusaidiana na kutoa sadaka, vyote hivyo vinaondoa hali ya umasikini na hurefusha umri wa watu. Utoaji wa sadaka ni nyongeza ya riziki, basi kwa anayeamini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hulipwa mambo yote hayo. Kwa kujua umuhimu huo wa kutoa sadaka, diwani wa kuteuliwa jimbo la Kijitoupele Thuwaiba Jeni kwa kushirikiana na taasisi ya Direct Aid wamewasadikia watu wenye hali ngumu katika shehia ya Kijitoupele ili kuweza kuwapatia furaha.
Lengo la sadaka hii ni kusaidiana. Kama tunavyojua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mimi nikiwa kiongozi diwani wa kuteuliwa katika wilaya hii, nimeona kuna umuhimu wa kuunganika na wanawake wenzangu, vijana na watoto mayatima pamoja na watu wenye ulemavu ili kuweza kutoa sadaka hii. Wito wangu kwa wahusika, kiukweli wilaya ni kubwa, sadaka hii haitawafikia walengwa wote. Kwa hiyo kwa wale ambao kwamba walikuwa hajafikiwa na sadaka hii wawe wastahamilivu, na niwaombe sana mashirika mengine waige mfano wa Africa Muslim Agency ya kuweza kuwasaidia makundi haya, kwa sababu ni muhimu, mahitaji ni mengi. Lakini pia tukiangalia katika swala la fursa pamoja na haya matakwa ya kutaka hii futari, watu ni wengi. Kwa hiyo niwaombe sana tuunganike pamoja ili kuweza kusaidia makundi haya kwa ajili ya kujikimu kimaisha.
Mwakilishi kutoka Direct Aid amesema wamekuwa wakisaidia watu mbalimbali Zanzibar, pia wamejipanga katika utoaji wa zakatul fitri.
Kwa upande wa mayatima tunagawa na tunawasaidia kwa kila area au kwa kila eneo katika mji huu wa Zanzibar. Vile vile kama inavyojulikana kwamba Direct Aid tupo katika kuwasaidia mayatima wetu ambao ni hasa au ni maalum, tunawalea pale na kuwasaidia. Vile vile tunao ambao wameshamaliza na wote hawa wanapata msaada kutoka Direct. Msaada unakuwa ni mkubwa kwa kweli. Hii kama nilivyotangulia kusema ni sadaka ndogo kubwa, imeenea katika sehemu zote za Zanzibar, na tutaendelea vile vile biidhnillah kugawa kitu kinachoitwa zakatul fitri. Kama tulivyogawa katika maeneo yote ya Zanzibar, tutajitahidi na sehemu ya zaka iwafikie walengwa katika sehemu zote za Zanzibar.
Nao waliopatiwa sadaka hizo wamewashukuru viongozi hao kwa kuwapatia sadaka hiyo na kuwataka viongozi wengine kuwa na moyo zaidi wa kutoa kwa watu wasiojiweza.
Pokea msaada huu kwa furaha, kwa sababu ni sadaka ambayo Mwenyezi Mungu alijalia udiwani wetu kutupatia. Sio mara mwanzo, ni kama ni mazoea yetu. Inapofikia mwezi wa Ramadhani hadi mwezi wa Ramadhani anatutolea sadaka. Sisi haba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa imani yake na anavyotupeleka, na Mwenyezi Mungu amjalie, ampe imani hii hii kila mwaka unapofikia atusaidie, kwa sababu anapotusaidia kuna wazee, kuna maskini, kuna watu wengine wenye hali ngumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamjalia moyo wa imani atusaidie hivi hivi.
Shukuru Mheshimiwa diwani wa kuteuliwa kwa hii nafasi aliyotupatia, kwa sababu wengi tu wanahitaji, isipokuwa na madiwani wengine nao tunawaomba wafanye hivyo hivyo kwa wale watu wasiojiweza, itakuwa ni bora kwao na vile vile itakuwa ni sadaka yao.
Tunawaombea dua na hao wafadhili wengine waliokuwa hawajatoa misaada kwa kupitia shehia nyingine, tunawaomba wapite katika mashehia mengine waufikishe huu msaada, kwa sababu tu kuna wanyonge, kuna mazingira magumu, kuna watoto yatima. Kwa hiyo wawasaidie, na sisi tunashukuru alhamdulillah kwa kupata msaada.
Nimefurahi sana kupokea msaada huu kwa sababu ni kitu cha faraja, na naomba tu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie hii isiwe leo tu, iwe ni kila siku, na namuomba tu Mwenyezi Mungu ajalie, alete rehma, awape hichi alichowapa leo kiwe zaidi ya hichi, na awangarishie yani mustakabali mzuri, haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.